Kusema mmeshindaje, lakini kaona hiyo ni kama ya jioni, kwa maana bado hujashinda. Nimefurahi sana kuwa pamoja nanyi siku ya leo. Tufungue kitabu cha Hebrews, Waebrania mlango wa 6. Hebrews chapter 6. Hebrews chapter 6. Tutasoma kuanzia 9 hadi mwisho wa hiyo chapter 6. Let me begin from verse 7. Ndio niweze kuunganisha vizuri. Verse 7, for land that has drunk the rain that often falls on it and produces a crop useful to those for whose sake it is cultivated, receives a blessing from God. But if it bears thorns and thistles, it is worthless and near to being cursed, and its end is to be burned. Though we speak in this way, yet in your case, beloved, we feel sure of better things, things that belong to salvation. For God is not unjust so as to overlook your work and the love that you have shown for his name in serving the saints, and you still do. Verse 11, and we desire each one of you to show the same earnestness, to have the full assurance of hope until the end, so that you may not be sluggish, but imitators of those who, through faith and patience, inherit the promises. For when God made a promise to Abraham, since he had no one greater by whom to swear, he swore by himself, saying, Surely I will bless you and multiply you. And thus Abraham, having patiently waited, obtained the promise. For people swear by something greater than themselves, and in all their disputes, an oath is final for confirmation. So when God desired to show more convincingly to the heirs of the promise the unchangeable character of his purpose, he guaranteed it with an oath, so that by two unchangeable things, in which it is impossible for God to lie, we who have fled for refuge might have strong encouragement to hold fast to the hope set before us. We have this as a sure and steadfast anchor of the soul, a hope that enters into the inner place behind the curtain, where Jesus has gone as a forerunner on our behalf, having become a high priest forever after the order of Melchizedek. That's the word of God. Let's pray. Tunakushukuru Mungu wetu kwa sababu ya neno lako, na kuomba ikupendeze kunitumia kama chombo mikononi mwako, ili nikaweze kulieleza neno lako kwa njia ya kueleweka, ili mioyo yetu iweze kuhimizwa, ili maisha yetu yakaweza kubadilika kwa sababu ya kazi ya neno lako. Fungua masikio yetu ya ndani. Ponya watu wako Bwana. Saidia watu wako kuelewa neno lako. Badilisha mioyo ya watu wako wanaposikia neno lako linapohubiriwa. Tunaomba kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Hebrews chapter 6. Ndio tumekuwa tukiangalia Hebrews chapter 6 inaanza na kukemea watu na kuambia mkomae, grow up. Mnafaa kukua. You need to grow up and leave the elementary doctrines and grow up and mature. Kitoka hapa napeana onyo kali sana kwa wale ambao wamewahi onja mambo ya Mungu na kushiriki kwa kipawa cha Roho Mtakatifu, na kuambia kama watu hawa wataondoka itakuwa vigumu sana, haiwezekani kuwarejesha tena kwa wokovu. Alafu inamalizia kutupatia hakikisho la wokovu. It finishes by an assurance of salvation. Many people, when they read Hebrews, they just see the book that shows how we can lose salvation. Hebrews 6. Hey, unafaa kueleza vile wokovu haiwezi kupotezwa ama vile wokovu inapotezwa. But indeed, when you read Hebrews, you realize it's actually an assurance of salvation.
Kwa maana inamaliza kwa kusema kuanzia verse 13 kuonyesha vile Mungu ahadi zake ni imara na ni za kutegemea. Yaani ahadi za Mungu ni thabiti. They are reliable. And because of God's promises that are unchanging, we can be sure that our salvation is safe and secure. Hebrews 6 is actually an assurance of salvation, contrary to the belief that it shows how our salvation is easily lost. Of course, the point of the beginning of chapter 6 from verse 4 is that inawezekana mtu kukaa karibu na Wakristo na Ukristo na kusikia hata injili kuhubiriwa, hata kuelewa mambo ya wokovu, lakini kukosekana kuwa na mabadiliko. Inawezekana kukuwa na ishara za nje za kuonyesha kwamba mtu ni Mkristo. Kunaweza kuwa na ishara za nje. Mtu anaweza kaa na Wakristo na asiwe Mkristo ama asiwe muokovu, asiokolewe. Inawezekana kufurahia Christian community fellowship, kukaa na Wakristo hadi kuongea hata lugha ya Kristo. You can speak heavenly language and yet not belong to the Christian faith. It's even possible to cry. Inawezekana hata kulia, to have what we call an emotional response to the gospel and still not be saved. It is possible to enjoy God's word and hear it preached and test and see God's work among his people and still not be saved. That is the warning that is in verse 4 to 6 of chapter 6. Which the point is that hearing the gospel has the effect of helping some people to be saved. Some people will hear the gospel and be saved. Kuna watu watasikia injili ya Mungu kuhubiriwa na waamini na waokolewe. Lakini kuna wengine watasikia lakini mioyo yao iwe migumu. Na hiyo ni hatari sana, kwa sababu ukisikia ukweli na usiamini, moyo wako unaendelea kuwa mgumu. You become hardened. In fact, hearing the truth and not responding by faith is like a vaccine. Ni kama kuchanjwa. Unapewa dawa ambayo siku ingine ukisikia injili unaona ni kama hiyo maneno tulimalizana. Si hata niliinua mkono nikaomba maombi, but it was just an emotional response. It was not a genuine faith. And that's how even false gospels work. When people hear false gospels, wanasikia mahubiri ambayo ni ya uongo. Wanafikiria hao ni watu wameokolewa. Sasa ukikuja na injili ya ukweli, wanaona mimi niko ndani, nilisikia hiyo maneno, niliokoka. Kitu mbaya kwa mfano ni ile inaitwa hypergrace. The hypergrace teaching that says that all your sins are forgiven, you can live the way you want and still remain a believer. Mtu kama huyo ukimjaribu kumwelezea ukweli ni ngumu, ni kama unagonga mwamba, ni kama mawe. Kwa maana nafikiria mimi niko ndani, hii maneno ni ya kazi gani? A hardened heart. And these are the people that are being warned that if one rejects the truth that would otherwise save them, there is no other way that they can be saved. Kama umekataa ile dawa ambayo ingekusaidia, hakuna dawa ingine tena. In medicine we usually have ile dawa ambayo tunaita last line of defense. Tunakupatia ya kwanza, ikataa kufanya kazi, tunaleta ingine. Tunaweza fanya maybe ile inaitwa culture and sensitivity, tukuletee ile tunajua sasa hii ndio ya mwisho. Sasa hiyo infection yako ikikataa hiyo ambayo tunajua hii ndio itafanya, ikatae hiyo, hakuna dawa ingine, ni kungojea tu to be confined to the last ward of the hospital. Hakuna njia ingine. The gospel is the means that God uses to bring people to himself. If somebody hears the truth and rejects it, does not believe, hakuna njia ingine. Huyo mtu ni kama ameaibisha Yesu na kusema kwamba hiyo kazi ambayo Yesu alifanya kwa msalaba haikutosha, ni kama unataka kumsulubisha tena. But these warnings are good for us. Nilisikia watu wakiongea in the course of the week. Wanasema, hey, Reagan vile alihubiri leo bwana, mimi nimeokoka kweli. Watu walikuwa wanajiuliza, ai, mimi nimeokoka kweli. Ai, hiyo kitu ilinifinya sana. The warnings are good for us because They make us examine ourselves. Zinakufanya unajichunguza. When you hear hizo onyo unasikia, unaanza kujichunguza. That questioning yourself is actually a good thing because it helps you to make your calling and election sure. Inakusaidia kuhakikisha kwamba kweli mimi nimeitwa na Mungu na niko ndani. When Peter writes to the believers in 2 Peter 1:5 to 10, anasema, let's make every effort to make our calling and election sure. Anasema tutie bidii, tuhakikishe kwamba sisi tumeitwa na Mungu, tulichaguliwa na tuko ndani. Anasema uongeza virtue, ongeza knowledge, ongeza upendo, ongeza self control. These warnings make us to keep in the straight and the narrow so that you don't drift away. If there are no warnings, unaweza enda tu, mi niko ndani, hiyo maneno nilimaliza. But when you are warned, unashtuka. I need to be careful that I am in. I believe it's a means that God uses to help us persevere. Ni njia ambayo Mungu anatumia kutusaidia sisi kuendelea kukaa kwa wokovu. In fact, it solidifies our assurance. Unajichunguza alafu unaona, I can see God's work in my life. Niko ndani. Una realize, niko ndani. Your assurance grows. Unaanza kuzaa matunda zaidi na zaidi. You become useful in God's kingdom when you examine yourself and see that I belong. For the unbeliever, the warnings are just meant to smoke them out. To call them, come quickly. We, utapotea, kuja. It is meant to smoke them out, to come when they realize that they don't belong. So Hebrews 6 is actually an assurance of salvation, as we are going to see. If you are worried that verse 4 to 6 ilikuweka nje na ukaona we hauko ndani, we vile uliona verse 4 to 6 ukaona, hey, mimi nimepotea, niko nje. This is the challenge I give to you. If you are worried that you may have committed such a deep sin and fallen away, or that you are among those mentioned in verse 4 to 6, the very desire to repent and be restored to fellowship or to please God is evidence that you have not fallen away. Kama wewe unatamani kupendeza Mungu, unataka kupendeza Mungu na unaogopa sana, hutaki hiyo mambo ya kupotea, you are careful that I want to be in Lord. Then wewe si uko kwa hiyo group yenye imepotea iko nje yenye walikuwa wanasema. Because those who are lost don't actually care about God. They don't even ask whether they belong. Mtu ambaye hana amefall away, hana haja na Mungu. They don't ask themselves if they are saved or not. Hajali. In fact, they always think they are saved even when they are not. Anaonanga mimi hiyo maneno ya wokovu ni mimi niliokolewa, niliokoka. Hawasemi hata niliokolewa, niliokoka, ni kama nilijiokoa. Mimi niliokoka. They don't think about it, and when you probe them they will tell you how their works are a means. Nikiona matendo yangu hata mimi niko tu sawa. If it troubles you that you want to please God, kama inakusumbua kwamba unataka kupendeza Mungu, basi the high chances that you are a believer. Verse 9 inasema, in your case, ingawaje tunaongea hivi, ingawaje tunaongea mambo ambayo ni ya kushtua kuhusu wale ambao walionja mambo ya Mungu lakini wakianguka watoke kwa hayo mambo ya Mungu wasifuatilie tena, ni vigumu sana kuwarudisha. Anasema ingawaje tunaongea hivi, kwenu wale ambao mnaendelea kukaa, tuna habari njema kuwahusu. We have a better report about you. And this report concerns things of salvation. Tuko na story mzuri kuhusu nyinyi ya mambo ya wokovu. Na anasema, for God is not unjust as to overlook your work and the love that you have shown for his name in serving the saints as you still do. Anasema nyinyi ni tofauti. Kwenu tunaona mnaendelea kupenda Wakristo wenzenu. Kuna matunda ambayo yanaonekana. We can see. And he says that God is not unjust to fail to reward those good works, the love that you are showing to the brethren. God is not unjust to fail to reward. But the point he's making is this. Because of the fruit that we can see, We can be sure that you belong. Kama mnapenda Wakristo wenzenu, hiyo ni thibitisho kamili kwamba muko ndani ya wokovu, nyinyi hamuko nje. Kwa maana pale nyuma ameonyesha mashamba aina mbili, akasema kuna shamba moja ambayo mvua inanyesha kwa hiyo shamba na inaleta mimea ambayo inawasaidia wenye wanalima. Alafu kuna ile shamba nyingine yenye haina, inaleta magugu na vitu za kudunga watu, miiba, haisaidii. So if your land that is producing fruit is evidence that you are not part of the group. That is if you have the fruit. Hii habari nzuri ni ya kwako sasa. You in whom we see fruit. So today nataka kukimbia huku verse 11. Verse 11, so that we show you God's unchanging promise. Verse 11, he says, we desire each one of you to show the same earnestness or diligence, to have the full assurance of hope until the end. Yaani anasema tunatamani sana kwamba kila mmoja wetu ataweka bidii ili afikie hakikisho la wokovu. We want each one of you to reach a point where you are sure that you are saved. Tunataka kila mmoja wenu afike hapo mahali ambapo ako sure kwamba ameokoka. How do you get there? Show diligence, Bwana. As I apply the means of grace that God has given to me or to us, vile unatumia zile njia za neema kama kuomba, kusoma neno la Mungu, kukaa pamoja na Wakristo ili ufundishwe. The more you keep hearing these truths, you will be able to know whether you are in or not. Utajua kama wewe ni mwokovu ama hapana. The more you are committed to the means of grace, the more you become sure of your salvation. Because as I labor, as I give due diligence to my growth, I see fruit. Ninaona matunda ya wokovu. Alafu ninaona kweli mimi niko ndani. Kama naweza chukia dhambi hivyo, mtu ambaye hana roho wa Mungu hana haja na kushinda dhambi. The more I see fruit, the more I become sure that indeed I am in. The more I study God's word, there are those promises I come across. Inaniambia, umeamini, basi wewe ni mmoja wa watu wangu. I become strengthened. I become sure. The point is that haufai kuwa sluggish, kukuwa lazy. In fact, verse 11, so that you may not be sluggish. Usikuwe ule wa Mkristo mvivu wa kulala. Tunaenda mbinguni, wacha tulale kwa sababu tunaenda mbinguni. Weka diligence Bwana, weka bidii kwa wokovu wako ili uwe na uhakika kwamba umeokoka. Uwe na uhakika. Give due diligence so that you may not be sluggish, but instead so that you may imitate those who through faith and patience inherit the promises. So we want you to learn. Mwandishi anasema, nataka mjifundishe kwa wale ambao walienda mbele yenu, wale ambao walikuwa na uvumilivu na katika imani wakangojea ahadi ambayo Mungu alikuwa amewaahidi. What is he saying? He's saying, don't be sluggish. Weka bidii katika wokovu wako. Imitate those who through faith, copy those ones who through faith and patience inherit the promises. Learn from those who have gone ahead of you. That's what he's saying. Jifundishe kwa wale ambao wameenda mbele yenu, wale ambao kwa imani na kuvumilia walitazama ahadi ya Mungu hadi walipoifikia wakaichukua. And Abraham is actually the one used in this case. That Abraham, because of the hope he had, he continued to stay in his faith, patiently waiting for God's promise to be fulfilled. So we need to learn from him. Yaani sisi pia tunaitwa kuendelea kukaa tukishikilia hadi tutakapopokea ile ahadi ambayo Mungu ametuwekea.
True believers will stay on. Wakristo wa kweli huwa wanaendelea kukaa. Wale fake ndio wanatoroka. Jesus told the people who are following him, he says that in John 8, verse 31 and 32, he says to the Jews who believed in him, if you continue in my word, you are my disciples indeed. True disciples are those who continue. Kama unaendelea kuendelea kukaa, unaendelea kupenda Mungu, kufurahishwa na kukaa pamoja na Wakristo, unataka kumuelewa zaidi, you want to grow further and further and know him more and more, wewe uko ndani. Because those who fall away are those who have not been saved. The fake are the ones that fall away. Wale ambao walisikia tu ukweli, mwangaza wa ukweli, lakini hawakuendelea kwa hiyo ukweli. Walioonja neno, labda hata walikaa na Wakristo wakaona miujiza ikifanyika, hata labda walitumika kwa hiyo miujiza, kama tu Judas alikuwa pamoja na wale wafuasi wa Yesu walipokuwa wanatumwa, alikuwa anaenda na wao, lakini alihesabiwa kuwa mkora. Alikuwa mkora hadi alikuwa yeye ndiye anabeba pesa. Huyu ni mtu aliona matendo makubwa ya miujiza ya Mungu, kazi ya Roho Mtakatifu ikifanywa. He tested the heavenly gift, enjoyed Christian community. Those are those who fall away. In 1 John it's verse 2, 1 John 2:19 inasema waliondoka kati yetu wakaenda ili iwekwe wazi kwamba hawakuwa wenzetu. They were not part of us. That's why they left. In fact, kuondoka kwao na kuenda ilithibitisha ama ilionyesha kamili kwamba hao hawakuwa wenzetu. Wale wa kuondoka na kuenda hawakuwa wenzetu hata kuanzia mwanzo. Ni ile tu walionyesha ishara fulani ya kuonyesha kwamba wanaweza kuwa wenzetu, lakini hawakuwa wenzetu. Ndio maana waliondoka. Kama wangekuwa wenzetu hawangeondoka, wangekaa pamoja na sisi. So Abraham is one who continued waiting. He persevered until the promise was fulfilled. So the motivation to persevere is God's promise. God's promise, ahadi ambayo Mungu ametupa inatuchochea kuendelea kukaa. Umeniahidi hiyo. Wacha niendelee kushikilia. Sitaki kukosa hiyo. Nikikuwa primary school, my dad would promise me, if you work hard, ukifanya bidii na ukuwe number 1, nitakununulia gari. Of course it was a toy car that he would promise me. Kwa hivyo ningejikaza nikijua, hey, my dad hawezi kunifake. Hii gari lazima nitapata. So nilikuwa natia bidii kwa sababu najua at the end of the term gari yangu imeingia. So I will persevere kuamka asubuhi kukimbia shule kwa sababu nilijua I don't know why I loved gari hivyo wakati huo. Nilikuwa na usiku nafikiria hiyo gari yenye ameniahidi. I thought that perseverance is what students have or should have. That because nikimaliza shule kuna my life will change. So I persevere because there is something good at the end that is coming. That the coming good keeps me patient, diligent and hopeful because of the coming good. So Abraham is given an example that we are supposed to imitate as a man who had hope that is anchored on God's promise. Hope motivates perseverance. And perseverance is seen in continuing faith and patience. Perseverance inaonekana, perseverance is just a word for kuendelea kukaa. Kuendelea kukaa. Ama kudumu katika imani. Not living, continuing in the faith, kuendelea kukaa. Hiyo ndio perseverance. Na ina kitu ambacho kinachochea hiyo kukaa ni kwa sababu ya ahadi ambayo iko mbele yenye ninangojea, ambayo Mungu amenipa. So let's talk about Abraham. Let's see something about Abraham. Abraham is a man, tunajua sana mambo ya Abraham, ama namna gani? Mungu anakuja kwa Abraham. Genesis chapter 12. Alafu anamwambia, now the Lord said to Abraham. Hiyo wakati alikuwa anaitwa Abraham. Abraham means high or exalted father. Abraham.
The Lord said to Abraham, "Go from your country and your kindred and your father's house to the land that I will show you." Alafu anampa ahadi sasa. Gives him a promise. I'll make of you a great nation. And I will bless you, and I'll make your name great, so that you'll be a blessing. I will bless those who bless you, and he who dishonors you I will curse, and in you all the families of the earth will be blessed. Gives him another promise again, verse 13. Just need to turn to the next page. Verse 13, chapter 13, verse 15. Anaendelea tena kumpa ahadi. The Lord said to Abraham, after Lot had separated from him, "Lift up your eyes and look from the place where you are, northward and southward and eastward and westward. For all the land that you see, I will give to you and to your offspring forever. I'll make your offspring as the dust of the earth, so that if one can count the dust of the earth, your offspring also can be counted." Tena inaendelea, chapter 15, verse 4 and 6. Verse 4 to 6. And behold, the word of the Lord came to him, "This man shall not be your heir," meaning Eliezer. Eliezer alikuwa mfanyikazi wake. "And your very son shall be your heir or your inheritor." Mwenye atarithi vitu vyako ni mtoto wako, sio huyu mfanyikazi wako. And he brought him outside and said, "Look toward heaven and number the stars, if you are able to number them." Then he said to him, "So shall your offspring be." And Abraham believed God, and he counted to him as righteousness. Unaona ahadi ambayo anapewa? Shamba, zao, watu. Utakuwa na watu, yani kutoka kwako watazaliwa wengi. He promises him, God promises Abraham an offspring. Abraham is 75 years. Huyu ni mzee. Hawezi kupata watoto, hana hata mtoto, lakini Mungu anamwambia wewe utakuwa baba wa mataifa. You'll be father of a multitude, and they will inherit the land that I will give to them. You can look at that. God promised Abraham offspring, blessings, a great name, to be father of all nations, and that all the nations of the earth through him will be blessed. Abraham alingoja Bwana. Ikafika 11 years later, Sarah alikuwa anaitwa Sarai, akamwambia, ai, labda Mungu alikuwa anamaanisha utapata kupitia kwa njia nyingine. Akamwambia, usichukue huyu mfanyikazi wangu, alikuwa anaitwa Hagar, upate mtoto na yeye. By the way, labda I don't know whether Abraham told Sarah, "May your will be done. Your wish is my command." Akapata mtoto na Hagar, alikuwa anaitwa Ishmael. Lakini Mungu akamwambia baadaye, haikuwa hivyo. That is not the promise. In fact, he comes to him in chapter 17. That's another 13 years later. Jamaa anaendelea kuzeeka bwana. Miaka 13 tena baadaye. In chapter 17, Mungu sasa akatokea kwa Abraham, hapo jamaa ako 99 years. Akamwambia hata sasa jina lako nabadilisha. Hutaitwa Abraham tena. Kuanzia sasa unaitwa Abraham, which means father of a multitude. Father of a multitude, na hata huna mtoto mmoja. I'm wondering akitembea huko nje anaambia watu, msiniite hiyo jina nyingine Abraham. Call me Abraham, I'm a father of a multitude. Huna mtoto hata mmoja and you are 99 years. What hope is there? But hiyo wakati Mungu akamwambia sio huyo Ishmael, anatoka kwa Sara ambaye ni mke wako kamili. Na anampa ahadi tena. You can read the whole of chapter 17, but maybe I'll just run through verse 19. God said, "No, Sarah your wife shall bear you a son, and you shall call his name Isaac. And I will establish my covenant with him as an everlasting covenant for his offspring after him." Na baadaye, baada ya mwaka mmoja, when Abraham was 100 years, God actually fulfilled that promise. Sarah akamzaa Isaka, ama Isaac akazaliwa. Lakini sasa in chapter 22 there is a twist to the story.
Mungu anaambia Abraham, ule kijana ambaye umezaa sasa nataka umlete hapa. Chapter 22. Take that son. That's chapter 22 of Genesis. Take your son, your only son Isaac, whom you love, and go to the land of Moriah and offer him there as a burnt offering. Enda unimtolee huyo mtoto kama sadaka. Ai, God anamtest. Actually, God is testing Abraham. And Abraham obeyed. Akaenda Mount Moriah. And when he was about to sacrifice the son, Mungu, sauti ya Mungu ikatokea na ikasema, leave the boy alone. Usimchinje. Don't sacrifice him. Of course, before that, Isaac had asked the father, sasa tumepanga kuni, ile sadaka ambayo naenda kutoa iko wapi? Where is the sacrifice? Abraham, I think he spoke prophetically. He said that God will provide himself the sacrifice. Mungu mwenyewe atatoa. And Abraham and God actually provides a lamb. Anamwambia usimchinje. Provides a ram. That is where God says to Abraham, now look at verse 22, chapter 22, verse 14. Abraham called the name of the place, the Lord will provide, as it is said to this day, on the mount of the Lord it shall be provided. There are those who misuse that verse, but we'll talk about it on another day. Verse 15. And the angel of the Lord called to Abraham a second time from heaven and said, but the angel of the Lord is calling Abraham a second time from heaven and then says, I personally believe the angel of the Lord here is the appearance of God in the Old Testament, but in a debate naweza ongea baadaye. But he says, by myself I have sworn, declares the Lord. Nimeapa kwa jina langu. Because you have done this and have not withheld your son, your only son, I will surely bless you, and I will surely multiply your offspring as the stars of heaven and as the sand that is on the seashore, and your offspring shall possess the gates of his enemies. And in your offspring shall all the nations of the earth be blessed, because you have obeyed my voice. Kwa sababu umetii sauti yangu. Ninaapa kwa jina langu. God swears in his own name. Kwa sababu haujakataa kumtoa mwanao, nitakubariki kweli. Na uzao wako utakuwa kama nyota ambazo ziko mbinguni. You can't count. So you see, this is what Hebrews is talking about in verse 13, chapter 6. We go back to chapter 6. When God made a promise to Abraham, since he had no one greater by whom to swear, he swore by himself, saying, surely I will bless you and multiply you. And thus Abraham, having patiently waited, obtained the promise. For people swear by something greater than themselves, and in all their disputes, an oath is final for confirmation. God swears by his own name. Usually when somebody swears, huwa una swear kwa jina ambalo ni kubwa kukuliko. You don't swear in a name that is lower. You swear by a power that is unasema tukiwa watoto tulikuwa tunafanya msalaba hapa. Sikudanganyi. You actually swearing in the name of, unasema kwa msalaba, in the name of God, siwezi kukudanganya. You just want to show that siwezi kukuruka. An oath, when people take an oath, it is you are actually showing that you can trust me. Siwezi kukuruka. And let me guarantee that by swearing. So people swear by, unasikia watu wameenda kula kiapo mahali, na ukiruka hiyo kiapo watu wanauawa. They actually use blood. Some will swear by their ancestors, by some gods. In our Kenyan courts, ukienda ku, in fact, normally say swearing in when leaders are being inaugurated in leadership. Wanasema they are being sworn in. And they take a Bible and they lift the Bible and then they speak.
Words to show that I will be a good leader, sitaiba pesa zenu. And they are swearing. That's very bad. They actually swearing by a greater name, that by the God of this Bible, sitafanya vile, nitakuwa mwaminifu. That some swear by the Quran. So it means they swear by some God. But God swears by his own name because, why do you think God swears by his own name? But there is none greater than God.
It's not great.
So ataswear na jina yake mwenyewe. Kwa maana hakuna mwenye anamshinda. So God swears by his own name because there is no one greater than him. Why is God swearing to Abraham? Verse 17 says, when God desired to show more convincingly to the heirs of the promise the unchangeable character of his purpose, he guaranteed it with an oath. Hiyo ni kuguarantee. Anasema siwezi, I swear in my own name, siwezi kukuruka. Ile promise nimekupa nitafanya. So to convince you, I swear. Nataka kukuhakikishia. In my own name, I swear that I will do it. So this is to show more convincingly to the heirs of the promise the unchangeable character of the purpose. Yaani Mungu anasema ile purpose ama ile kusudi ambayo niko nayo haiwezi badilika. I guarantee it with an oath. Ninakuhakikishia. I guarantee it. Ninakuhakikishia. And I swear by my own name to show that I won't go against the promise I am making. And this promise is being made to who? To Abraham and to the heirs of the promise. Who are the heirs of the promise? Nitarudi nyuma kidogo alafu tena nirudi kwa hiyo promise kuendelea. To show that the promise is not just for Abraham. Abraham aliishi miaka ngapi? 175. Huh? Alikufa akiwa 175. At 175 Isaac alikuwa of course amezaliwa, ako na watoto wawili, the twins. Na Jacob and Esau. He got them through, Isaac got the two through Rebecca. Alafu kutoka kwa Jacob kukakuwa na vijana wangapi? 12 ambao wanatengeneza the 12 tribes of Israel. Kuna mmoja sana hapa ambayo ni wa maana sana, kuna jamaa anaitwa Juda. Miaka 2000 baadaye, kupitia kwa Juda, miaka 2000, around 1800 years later, Jesus is born from the tribe of Judah. And Judah is from Jacob. Jacob is from Isaac. Isaac is from Abraham. I'm going to show you that this Jesus is actually the fulfillment of God's promise to Abraham. Huyu Yesu kuzaliwa, Yesu Kristo ndio sasa kutimika kwa hiyo ahadi ambayo Mungu alimwahidi Abraham. Angalia Galatians chapter 3. Galatians 3. Galatians chapter 3 to some verse 16. Now the promises were made to Abraham and to his offspring. It does not say and to offsprings, referring to many, but referring to one, and to your offspring, who is Christ. So the promise was made to Abraham, and the promise was actually about Christ. And Paul anakuja sasa kuthibitisha kwamba hiyo offspring haikuwa, mbona hakutumia offsprings? Even in the Hebrew it is still offspring. Regan can confirm. He's our Hebrew consultant. Even in Hebrew it is still offspring. Inamaanisha mmoja, mzao, sio wazao. The Kiswahili one actually uses mzao. Chapter, oh, I'm supposed to be in Galatians, eh? 3 verse 16 nasema, basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu na kwa mzao wake. Hasemi kwa wazao kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja, Kwa mzao wako, yaani Kristo. So the promise is actually Christ. God had determined that through this offspring, Abraham would have many descendants. And it is through this promise that all the nations of the earth will be blessed. Hiyo ndio ahadi alipewa. Aliambiwa kwamba it shall, let me read Galatians 3:18. 3:8. You can move to verse 8. And the scripture, foreseeing that God will justify the Gentiles by faith, preached the gospel beforehand to Abraham, saying, in you shall all the nations be blessed. Kupitia kwako mataifa yote ya dunia yatabarikiwa. Ni kupitia kwa hii ahadi ambayo inatimika kwa Yesu Kristo, ama kupitia kwa Yesu Kristo. Kwa hivyo ahadi yenyewe ilikuwa Yesu haswa, ilikuwa Yesu Kristo kukuja ili kwamba watu wote wa dunia nzima, wale ambao si wa uzao wa Abrahamu kimwili, we call them the Gentiles, eh? They have no connection to Jacob and Israel. Wale ambao ni wa mataifa wote kwa imani katika Yesu Kristo watapokea uzima ambayo ni baraka ambayo imeahidiwa sasa. All who believe, it doesn't matter what race they belong to, are children of Abraham by faith. Who believe in what? Joseph. In Christ. Wote ambao wanaweka imani kwa hii ahadi ya Yesu wanahesabiwa kama ama ndio wanahesabiwa kuwa wana wa Abrahamu kwa imani. Kwa sababu hiyo ahadi ilikuwa itimike kupitia kwa Yesu Kristo. Umeelewa hiyo? So all of us believers are united to Christ by faith. It doesn't matter where you come from. Lakini Abraham, unajua, alikufa baadaye at 175. Hii haikuwa imefanyika. Yesu alikuwa amekuja kweli? Abraham did not see Jesus physically, but he still hoped in that promise. I want to show you that Abraham actually believed in Jesus. He hoped in the promise of Jesus. Look at John 8:56. Kulikuwa na mabishano kidogo hapo na watu wanaambia Yesu, wewe. Yesu aliwaambia, before Abraham I am. Kabla Abraham mimi nilikuwa. Wakaanza kumwambia, wewe sasa uko namna gani? Unafukuza mapepo kwa jina la Beelzebub. Yesu sasa anawahakikishia in John 8:56 anasema, your father Abraham rejoiced at the thought of seeing my day, and he saw it and was glad. Abraham aliona siku yangu na akafurahia. Hii inamaanisha Abrahamu aliamini kwa ahadi ya Mungu ya kumleta yule ambaye kupitia kwake mataifa yote yatabarikiwa, ambayo ni Yesu. Kwa hivyo Abrahamu aliamini kwa Yesu Kristo. You ask how the Old Testament saints were saved. Watu wa Biblia ya Agano la Kale waliokolewa aje? Waliokolewa na Yesu Kristo kwa kuamini ile ahadi ya Mungu ambayo ingetimika baadaye. They looked to Christ, the promise. Sisi tunaangalia to the Christ who came. So we look at the same person. Sisi, them they looked for or to towards. Eh? Sisi tunaangalia, it's still towards but backwards. Waliangalia forward, sisi tunaangalia backward. But we all look, we have the same promise. Eh? Abraham still believed, even when he died, he still trusted God for that promise. And so anyone else, mtu mwingine yoyote ambaye ahadi yake, I didn't really set my watch. I'm wondering why it is showing 21 minutes all the time. Kumbe sikuset. How many minutes do I have? 10 minutes. Hata sijaanza. Leo ni leo. Maybe you'll have to continue next Sunday, but let me see. Wacha tuone. So the Abraham, God swears that I will fulfill my promise. Ukitaka kujua kwamba Abraham aliendelea kungojea hiyo ahadi, soma chapter 11 of Hebrews. Eh?
It shows that in verse 13, for example, it says, these all died in faith. Now, zile verses ziko nyuma ya hapo, kabla ufike hapo, zimeongea kuhusu imani ya Abrahamu, ya Sara. Vile Abraham alitii Mungu, akaondoka kwa nchi yake, akaenda kwa nchi ambayo Mungu alisema nitakuonyesha. Anasema, these all died in faith, not having received the things promised, but having seen them and greeted them from afar, and having acknowledged that they were strangers and exile on earth. So bado aliamini bado ile ahadi ya Mungu. Na hii ahadi sio kwa Abraham peke yake, ni kwa wote ambao are the heirs of this promise, wale ambao wanarithi hii ahadi. Hiyo inamaanisha wote ambao wale walisema mtabarikiwa kupitia kwa Yesu Kristo. Those who believe in Christ are counted in that promise. So when God desired, verse, I go to verse 7, when God desired to show them convincingly to the heirs of the promise the unchangeable character of his purpose, he guaranteed it with a promise. Verse 18, so that by two unchangeable things in which it is impossible for God to lie, who have fled to refuge might have strong encouragement to hold fast to the hope set before us. Kuna vitu viwili ambavyo ni kama dhamana ama thibitisho ya ahadi ya Mungu, to show that indeed I am guaranteeing the promise. God used, there are two things here that are unchangeable. Kuna mambo mawili hapa ambayo haiwezi kubadilika. Ya kwanza ni ahadi ya Mungu kwamba nitakubariki. I will bless you. The promise that God gives to Abraham that through Christ all those who will put faith in him will be blessed. The other, and you know God cannot change. Mungu hawezi kubadilisha. He cannot lie. He is not like the Son of Man who can lie. So the two unchangeable things, number one is the promise that cannot be changed because God cannot go back on his word. The other one is the oath. Ile kuswear ya Mungu. He swears by his own name because there is none greater. Guarantees that ile promise yenye amepeana itatimika, hataruka. What are the implications of that? Hiyo sasa inasaidia aje? Ama tufanye nini sasa kwa kusikia hivi? It shows that God's purpose cannot be changed. God's purpose, kusudi la Mungu haliwezi kubadilika. Na hili kusudi ni kwamba wengi waokolewe kupitia kwa Yesu. Haiwezi kubadilika. Just a minute. Nataka kuruka vitu vingi sana ndio masaa yatoshe. That means that God has guaranteed salvation in all those who have put faith in this Jesus. Mungu amehakikishia wokovu wote ambao wameweka imani kwa ile ahadi ambayo alipeana. All those who have put trust in God's promise, and we have said the promise is fulfilled in Christ. Wote ambao wameweka imani kwa hiyo ahadi ya Mungu wameokolewa milele. Tutajuaje wameokolewa milele? Kwa sababu Mungu hawezi ruka ahadi yake. He cannot go against himself. And he has guaranteed it by an oath. Everyone who has put their faith in Jesus can be sure that they are eternally saved because God cannot jump. Okay, Mungu hawezi kuruka ahadi yake. This is the certainty of God's promise. Eh? Our security. Kile kinaonyesha kwamba siwezi poteza wokovu wangu. Sio kwa sababu ya mimi kushikilia sana. Ni kwa sababu ya ahadi ya Mungu ama uaminifu wa Mungu. It is my hope rests on God's unchanging faithfulness, on his unchanging character. You see, if my salvation was to rest on my performance, kama wokovu wangu unahakikishwa na kujaribu kwangu, kutenda kwangu, kufanya devotion na kusoma Bible na kuomba sana, kama hayo ndio yangehakikisha wokovu wangu, unajua itapotea. Iwezekani.
Kwa maana kuna siku sifanyi devotion. Kuna siku siombi. Kuna siku siombi vile ningetaka. Our salvation rests on God's unchanging promise. So that on that basis we can assure everyone. Tunaweza kuhakikishia kila mtu ambaye ameweka imani kwa Yesu. If you are trusting Jesus, kama unamwamini Yesu kwamba huyu ndiye nategemea alichukua dhambi zangu. Kama unaamini, hauamini matendo yako na vile unajaribu, wewe uko ndani. Ama unafikiria imani inafaa kuwa kitu kubwa yenye. If you are trusting Jesus, you are hanging only on Jesus as your only hope. If now you die and you stand before God, the only hope you have is that Jesus died for my sin. Hapo tu ndio, sina tegemeo lingine. Mimi nategemea tu Yesu, mwana wa Mungu ambaye hakuwa na dhambi, alifia dhambi zangu. Kama hapo ndio unategemea, basi wewe umeokolewa. Na wokovu wako ni dhabiti kwa sababu hautegemei kushikilia kwako, unategemea ahadi ya Mungu ambayo haitingiki. Tulikuwa tukiimba tukiwa watoto tukisema ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Mnakumbuka hiyo wimbo? Haivunjiki milele. If your salvation was to depend on you, you are trying, ungekuwa umepoteza jana ama juzi. So you say that what if you say that my salvation is guaranteed by God himself, not me, so I can live the way I want, after all I can't lose the salvation. Kwa maana Mungu hawezi niruka, kwa maana ahadi zake hazivunjiki. Hawezi ruka ahadi yake. Of a true believer who is born again cannot have that attitude. In fact, if you think that I can live the way I want because God has guaranteed my salvation, you are just confirming that you have no salvation. Una confirm kwetu kwamba hauna huo wokovu. Because a true believer is one whose heart has been made new. Ambaye ana tamaa tofauti. Hana tamaa za dunia. Anataka kumpendeza Mungu. Na hata akiingia kwa dhambi anasikia kuhukumika sana. Kwa maana yeye ni mtu mpya. He has too much of God to enjoy the world. But the assurance is that if I slip into sin, I don't cancel God's promise. Nikikosea kama Mkristo, Mungu ha cancel, anatupa nje hiyo ahadi yake. Umeanguka kwa dhambi. Sasa wewe uko nje tena. Then it means it depends on me, not on God. If I don't have the attitude of I just want to sin because God has saved me by his grace and the promise is guaranteed. No, a true believer does not have that attitude. But when I sin, ama unataka kusema if, when I sin, my hope is still built on nothing less than the promise of God that Jesus Christ and his righteousness. My hope is always on Jesus Christ and his righteousness. Hiyo tu ndio hapo tu ndio mimi nashikilia. If you believe in Jesus, you don't lose this hope on God's promise, because our guarantee is God's faithfulness. And maybe just to Irigan utaniambia how much time I have. 2 minutes. Sasa when God wanted to make this covenant with Abraham, Mungu kudhibitisha kufanya hii covenant na Abraham, kufanya hiyo agano chenye kilikuwa kinafanyika kwa agano la kale ama kwa hiyo culture. Kama mlikuwa mnataka kufanya contract na mtu, siku hizi mkifanya contract na mtu maybe mnaenda tu mna sign agreement, alafu kila mtu ana sign and then kuna witness tena sign, na ukiruka hiyo kesi. What they used to do is mlikuwa mnachinja wanyama, and in this case walichinja a heifer, a female a heifer, female heifer, a goat, there was a goat and a ram. Unasema aje? There was, yeah, a heifer 3-year old. A heifer is already female. Female goat 3 years old, a ram 3-year old, alafu kwa kuwa na ndege wawili, a turtle dove and a young pigeon. Hizo zililetwa.
Alafu zikakatwa katikati. Zinakatwa katikati, except of course the birds. Alafu wanaweka kando, walikuwa wanaweka kando. Huyu mnyama anakatwa katikati, nusu huku, nusu huku. Mwingine tena nusu huku, nusu huku. Mwingine tena nusu huku, nusu huku. Alafu wale ambao wanafanya hiyo contract wanapita katikati. Ili kwamba kama utaruka hayo maagano, wewe utakuwa kama hawa wanyama. Utakufa kama unaruka. It was a serious thing. So God does the same thing, eh? In Genesis chapter 20, 22. Is it 20, 6, 17? Ah, no, not 17, not 17. I've mixed up my notes because of trying to jump here and there. Should be chapter 15. Eh? Yeah, chapter 15. Chapter 15, God does the same with Abraham. Aliambia Abraham kutengeneza hawa wanyama, wewe tengeneza. Abraham akaanza kufukuza wanyama, mandege wanakuja kusumbua, wanataka kukula. Si mnajua the birds of prey. Akawafukuza. Lakini kidogo kidogo usingizi ikamshika. Jamaa akalala na giza ikaingia. Giza totoro ya kutisha. Alafu wakati Abraham alikuwa amelala, kukakuwa na a flaming torch and a smoking pot. Kapita katikati, a fire pot. Kapita katikati. This is a covenant that is being made. Ideally, what should happen? The two should walk through. But only God, symbolized by the pot and the furnace, ndio anapita katikati. What do you think that means?
One-sided.
It's one-sided. It's unconditional. Haina masharti. Ni Mungu ndio ana guarantee, sio wewe. Kwa sababu kama Abraham angepita hapo and fail, he will fail. Because he's a man. God himself passes through to guarantee that mimi I can't go against the covenant. So wacha mimi mwenyewe nipite hapo. And this, tumesema hiyo promise imekuja kupitia kwa Yesu Kristo. And this is the one guaranteeing the promise that God is given. So that you can be sure that if I have come to Christ, my salvation is not conditioned on my performance, but it's conditioned on God's promise. So you cannot lose your salvation because you can have assurance of salvation because God cannot go against himself. So Hebrews 6 is actually about assurance. Mungu hawezi kuruka ahadi zake. Ahadi zake ni za milele. Let me finish up in chapter 6 of Hebrews. This promise gives us hope. Hii ahadi ya Mungu inatupatia matumaini. Matumaini ambayo tuko nayo si kama ile ya kusema I hope Spain wins. Sio hiyo, hiyo sio hope, hiyo ni wishful thinking. Hiyo ni wishful thinking. Hiyo ya kusema I hope I become a billionaire. There are chances that we may not become. Hope ya Biblia iko guaranteed na promise ya Mungu. This kind of hope is one in which it is confident expectation of the good promises that are guaranteed in Christ. Hiyo ndio hope yetu. It means that kuna kitu ambacho kiko mbele na ninaenda kukichukua. Ni ile tu sio sahi, lakini ninaenda kukichukua. It is sure. So when we have hope as believers, it is a sure thing. Sio wishful. So we have hope because kwa sababu tumeweka imani kwa huyu Yesu Kristo, tuko na matumaini ambayo hayawezi kukatika. Matumaini ambayo ni thabiti. Matumaini yetu ni thabiti kwa maana yanategemea ahadi ya Mungu ambaye hawezi kubadilika, hawezi kukuruka. So he says, we have so that by two unchangeable things, verse 18, two unchangeable things which I've said which they are, in which it is impossible for God to lie, we who have fled for refuge might have strong encouragement to hold fast to the hope set before us. Kwa kusikia haya maneno, unafaa kutiwa moyo wa kuendelea kushikilia. The point is therefore not to go sleep, but to keep holding on to Christ. Shikilia hapo. That's what we are saying. Shikilia hapo kwa Yesu. Endelea kuamini. Even in your struggle, endelea kuamini Yesu pekee. Endelea kushikilia.
The encouragement is that we may hold fast. Those of us who have run to Christ for refuge, sisi ambao tumekimbilia Yesu ili tuokoke, basi mnaambiwa endelea kukaa kwake. This hope also has a sure and steadfast anchor of the soul, a hope that enters into the inner place behind the curtain. Ile matumaini ambayo tuko nayo kwa Yesu ndio hata mioyo yetu inapata kutulia kwake. Even in the storms of life, we have a sure anchor of the soul. And anchor ni chuma, very strong, very heavy metal ambayo inatumiwa kufanya ship. Ukienda pale kilindini kwa haba, ndio inashikilia ship iweze kuyumba yumba ipotee huko. Wakati mawimbi yanakuja inashikilia. It's very heavy. That's an anchor. Na inasema this hope is the anchor of our soul. Hiyo matumaini ambayo tunaweka kwa Yesu ndio inatusaidia hata katika hali zetu za dunia. Hatuyumba yumbi. Hiyo kwa sababu ya matumaini niko nayo kwamba mimi ni mtu wa Mungu na ahadi ya Mungu ni kwamba nimeokolewa na ninangoja kukaa na yeye milele. Hata mawimbi ya dunia yakija, hiyo matumaini ndio inafanya mimi nashikiliwa. Sio kutafuta matumaini kwa pesa, vitu za dunia ndio zinanipa matumaini, ama kufaulu hapa duniani. In my success, that's where my hope is. In every storm of life, in our difficulties, mateso ya dunia, hali ngumu, the anchor of the soul is our hope in God's promise. Chenye kitatushikilia katika hali ngumu ni kwa sababu matumaini yetu yako kwa huyu Yesu wetu, ahadi ya Mungu ambayo haitingiki. One preacher says that the certain hope of our future salvation, the certain hope of our future salvation is an anchor to steady our souls while we wait on God in present storms. Hata katika hali ngumu hapa duniani leo, chenye kinafanya niendelee kuwa na matumaini ama kushinda majaribu na vitu ambavyo vinanisumbua, sio kwa sababu diagnosis ya daktari imekuwa tofauti, sio kwa sababu pesa zimeingia nyingi, lakini ni kwa sababu ile matumaini ambayo hayana mwisho ya milele, ile ahadi ambayo Mungu ameniwekea ndio inanisaidia hata kupiga vita saa hizi. So there is no prosperity gospel. What helps us to overcome the storms or to survive even in the storms is how we fix our eyes on Christ, even in our present storms. The believer's hope is anchored by his faith on Christ. Namalizia. Msikonde. Namalizia. Now, let me finish now the last verse. A hope that enters into the inner place behind the curtain where Jesus has gone as a forerunner on our behalf, having become a high priest forever after the order of Melchizedek. This is just saying that for real, this promise has been fulfilled by Jesus. What has Jesus done? Yesu ameingia mule ndani kabisa. Mnajua tabernacle ilikuwa na sehemu tatu. Kulikuwa na sehemu ya nje ambayo kila mtu alikuwa anakuja, just like this tent. Alafu pale nje the outer court. Alafu ndani kulikuwa na sehemu mbili. Sehemu ya kwanza inaitwa the holy place, eh? Alafu ndani kabisa inaitwa the holy of holies. Mule ndani hakuna mtu angeingia isipokuwa kuhani mkuu, only the high priest. Na alikuwa anaingia mara moja tu kwa mwaka, only on the Day of Atonement. Na alikuwa anaingia na damu. Ungeingia huko utakufa. The high priest will only go once. Na alikuwa anaingia na sacrifice. Ashafanya. Sasa huyu mwandishi anatuambia Yesu ameingia mule ndani kabisa. Ameingia mule ndani kabisa. Meaning he has accomplished salvation. Ametimiza wokovu. He has obtained it. Yaani ameipata, amekuletea. Ndio hii nimeipata. Nimekuletea. Ndio hii. He has gone to the Holy of Holies. Huko Holy of Holies is where God dwelt, the place of God. Jesus has gone there, here, which means he has obtained salvation. So our salvation is sure. Swali ni where is your hope? Wewe umeweka matumaini yako wapi? Je, unaweka matumaini yako kwa Kazi ambazo unajaribu kufanya ndio Mungu akupende. Is that where your hope is for salvation? Huo ni msingi hafifu sana. Hiyo itaanguka. And even in our struggle and failure, still hope on the solid rock. Hapana kuanza kujiangalia your performance. You will be discouraged. Always hope on Christ. Because God who has promised is faithful and he will surely bring us to the end. Wokovu ni kazi ya nani? Amekuokoa? Ni wewe umejiokoa? Ni Mungu. Mungu anaweza shindwa kwa kazi yake? Can God fail in his project? He cannot fail. Our salvation is guaranteed by God's promise, and God cannot go against his promise. So you can enjoy your salvation. The way you normally sing, the great physician, you can now go on your way to heaven. Because you are saved. What you give due diligence to these things so that you can be sure and enjoy your Christian life. If we keep believing, our hope is certain and sure. If we persevere to the end, our hope is certain and sure. That even if I die today, my hope is steady because it is anchored on Christ, not on my works, not on my trying. Tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu kwa sababu tunaweza pata hakikisho la wokovu kwa Yesu Kristo. Sisi hatuwezi na hatungeweza kupata wokovu kwa maana matendo yetu si kamili hata tukijaribu namna gani. Lakini vile umetuahidi kwamba Yesu Kristo ameshalipia dhambi zetu. Kwa hivyo yeyote ameweka imani kwake anaweza kujua kwamba ana wokovu wako wa milele, na huu wokovu hauwezi kuondolewa, hauwezi kupotea. Kwa sababu hakikisho la wokovu wetu sio kujaribu kwetu, lakini ni juu ya msingi wa ahadi yako ambayo haivunjiki milele. Tusaidie Bwana kuelewa kwamba tumeokolewa. Na yule ambaye hajaweka imani kwako, mvute aje kwako, kwa maana hatujiokoi, ni wewe unayetuokoa. Tusaidie kufurahia wokovu wetu na kufurahia hivyo tuzae matunda, matunda ambayo hayana mwisho. Tunaomba haya yote kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. It was a long section. Sasa mnisamehe. Asanteni.